Yaani dadangu, kitu cha mimi naitwa George. Lakini kitu cha kufanya dadangu, kitu cha kwanza tulichokifanya sisi tulikuwa ni kuwakimbilia ndugu zetu. Hapa kwenye hili jengo kuna ndugu yangu anaitwa Lelo. Lelo ndo alinipigia simu akiniambia, ndugu yangu, naomba utusaidie msaada wa nyundo. Hizi nyundo sisi tulikuja nazo nne, nyundo nne ambazo mwenzangu bado amebaki nazo kule ni tatu, lakini mimi nimechoka sana, naamua kuondoka kwenda kupumzika. Lakini shughuli ya uokozi tumeifanya kwa kiwango cha kujitolea, kwa sababu sisi wenyewe tumeokoa zaidi ya watu 8. Tumevunja ukuta, watu wakapata hewa wakaja nje.
Na walikuwa hai wote, hawajajeruhiwa?
Kwa hai. Hatujajua hapo kazi ya serikali inavyoendelea, wao ndo watatoa majibu kamili.
Na ni mida gani hiyo?
Hiyo ni mida, yani ni asubuhi hii, Swala la muda kwa kweli siwezi kudanganya kwa kweli. Kazi tuliyoifanya ndio ya maana kuliko muda. Dada.
Na huyo ndugu yako ni mfanyabiashara ama naye?
Ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa. Yuko hapa, yuko mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, yuko hapa katikati Kongo na Grey, Kongo na Mchikichi, yuko hapa.
Kwa mnyie mmeingia kule na mmeona jengo lilivyo, unafikiri nini hasa sababu ya kutokea kwa ajali hii?
Wanavodai wao bado hawajajua chanzo ni nini, lakini jeshi la polisi liko hapa linaweza likatusaidia kufuatilia swala hilo. Dadangu.
Asante na pole.
Majina yako na nini ambacho kimetokea asubuhi ya leo hapa Kariakoo?
Kwa majina naitwa Ibrahimu Omari Musa. Kitu ambacho kilitokea hapa ni kwamba gorofa lilianguka. Na wakati linaanguka mimi nilikuwa napita maeneo haya, nimeshtukia tu gorofa inalala, watu wakaanza kukimbia. Kwa wakati watu wanakimbia na mimi nikasema ngoja niangalie ni nini kinachoendelea hapa karibu yangu. Kuangalia kweli ni jengo ambalo limeanguka. Kwa haraka haraka mimi nilichokifanya nikaanza kupiga simu na kuanza kuwajulisha viongozi wangu kuanzia halmashauri ya jiji la Ilala pamoja na uongozi wa Kawaso. Wakati nawajulisha wakaniambia watafika kwa wakati sahihi. Kwa hiyo walioanza kufika msaada wa haraka likawa ni gari la doria la askari polisi wa Msimbazi.
Na ni katika majengo ambayo yanajengwa au ni la zamani?
Ni jengo la zamani ambalo wanafanyia biashara kabisa. Na isipokuwa kulikuwa kuna, ninavyosikia kulikuwa kuna ukarabati ambao unaendelea kwa chini. Na imani itakuwa ndo sababu.
Imekuwa ni kilio, si kwa kina mama, si kwa kina baba, si kwa watoto, wala sio kwa wazee. Hii inahuzunisha sana, lakini vile vile ni watu wengi ambao inasadikika kwamba wapo ndani ya hili jengo ambalo limepata kuweza kuanguka. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa sababu simu za ndugu zao waliopo humo ndani ambao waliwaacha hazipatikani na wengine hawapokei simu zao. Kwa hiyo imekuwa ni kilio na sintofahamu, lakini vile vile haieleweki kwamba sababu ni nini hasa ilichofanya mpaka hili jengo la Kariakoo hapa liweze kudondoka. Ndugu zanguni, kinachoendelea kwa sasa hivi Kariakoo ni uokoaji ambao unazidi kuongezeka mkubwa, maana gari limefika ambalo ni bulldozer au grader ambalo linaweza kuokoa au kutoa baadhi ya vitu vizito na kuweza kuwaona watu. Lakini vile vile viongozi wa serikali nao wameweza kufika, mkuu wa mkoa Chalamila pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuungana na wananchi kuweza kushirikiana nao kujua kwamba tatizo ni nini na kujua kwamba jinsi gani watu wanavyowaokoa. Mungu awasimamie na Mungu aweze kututetea kwenye hili swala, kwa sababu ni jambo zito sana, ni jambo ambalo linasisimua watu na ni jambo ambalo linaumiza sana watu. Hivyo kaa na mimi kwenye chaneli yako nzuri ya Savey TV uweze kuona kitu gani ambacho kinachoendelea hapa Kariakoo.